Nitaungana naye kuhakikisha hii part tunaendesha vizuri sana. So karibu sana Edmund Munyagi.
Mbona makofi ya Edmund yalikuwa madogo kuliko ya Wilbard, kwa hiyo nikasema niwaangalie kwanza. Okay, thank you very much, thank you very much Wilbard. So mimi nimepewa task ya kuongea na nyie jinsi au kuelezea jinsi ambavyo tunaongea na watu, na tutafanya pamoja na Wilbard. Kwa hiyo naamini baada ya kuongea, baada ya kumaliza, tutakuwa tumejifunza vitu ambavyo tutaenda kuvifanyia kazi. Okay? Wangapi wanapataga changamoto kwenye kuongea na watu? Nakutana na mtu mpya hajui aanzeje. Naomba kuona mikono. Mikono kama michache tunaishia hapa, hii part inakuwa imeshaisha. Aha, okay, at least mikono inaridhisha kidogo, okay? So tunapata changamoto kidogo kwenye kuongea na watu. Mara nyingi ni kwa sababu labda hatujui tu tuseme nini, si ndio eh? Kwa leo tutajifunza. Lakini ukija hata hapa Tana unaongeaga na watu. Ukija Tana ambaye anapataga shida kuongea na watu kule. Ukija Tana unaongea na watu, unaongea nao, si ndio? Kwa nini unaweza kuongea na watu wa Tana House lakini watu wengine kule unashindwa kuongea nao? Wa Tana House umewazoea. Unajua Tana House hata akiwepo mgeni ni rahisi kuongea naye pia, hata kama hujamzoea, hata kama humjui, si ndio? Mnakubaliana na mimi eh? Yes. Kwa nini ukija Tana House kama mtu ni mgeni unakuwa comfortable kuongea naye? Kwa nini?
Nahisi anakuwa ameshakuelewa nini. Maanake ukimweleza jambo, yani jambo ambalo tayari.
Amesha Okay. Kwa hiyo hautegemei kama atakuchukuliaje sijui hivyo. Ya, vile havipo, si ndio eh? Okay, sawa. Na labda najaribu kutafuta mifano mingine. Kuna sehemu nyingi tunaenda na tunapiga story na watu, si ndio eh? Ukienda kwenye harusi je, ukakaa na mtu unapata kazi kuongea naye? Au upati kazi kuongea naye? Kwa nini? Yaani wewe mpo kwenye mazingira ambayo nyie wote yako common, mna enjoy, kwa hiyo you are free, you are, yani una enjoy tu kuzungumza naye, si ndio eh? So inabidi kwenye biashara tuweke hivyo hivyo kwa sababu mazingira ni yale yale tu, okay? Ila tu tusichukulie kama ni kazi. Ukijua nini cha kuongea then inakurahisishia zaidi. Sawa, kuzungumza na mtu. Na unajua usifanyie kama kazi vile, tunataka uweze kuenjoy ile process, okay? Kwa hiyo tutaongea tu the art of a conversation kwa muda mchache tu, lakini cha muhimu baada ya hapo tuendelee ku practice na ku practice. Unaweza uka practice na kila mtu ambaye unakutana naye, unayekutana naye hapa, okay? Wilbert, tutaka huko. Kwa nataka niweke hii hapa hivi ili tuone. Leo jamani, viwango vipi leo? Tunataka tuende exactly na time. Kwa hiyo lazima tuone.
Sio mbili
Haina shida. Don't worry. Kwani party yako wewe? Unanimalizia dakika zako. Okay, sawa eh? Okay, so kuna formula moja ambayo inaitwa form. Nani anaifahamu? Nani anaifahamu hii form? Mikono sioni. Ambaye anaifahamu anyooshe mikono juu. Kwenye kuongea na watu ki forever forever, yani kuna training ambayo ilikuwa inaongelea hii nani? Hey, Gati umenyosha mkono. Hebu naomba uniambie maana yake nini? Family, organization, recreation. Okay, ya mwisho ni message. Okay? Kwa hiyo family, organization, I mean occupation, recreation na message. Hii ni process ambayo unaweza ukaitumia kwenye kufanya mazungumzo na mtu mpya. Kwa hiyo utaanzisha mazungumzo ambayo yatalidi wewe kuongelea labda familia yake au anapoishi, kazi anayoifanya, vitu gani anapenda kufanya nje ya shughuli zake, alafu utampa message yako ile ambayo unataka kumpatia. Kwa hiyo ndo tunasema family, occupation, recreation na message. Okay? Kwa hiyo atakuja Wilbard. Scenarios ni nyingi, tunakutana na watu kwenye mazingira mengi, si ndio eh? Na hii simaanishi ile ambayo umeenda labda Mlimani City umesema leo naenda collect contacts. No, namaanisha ile tu kwenye mizunguko yako tu ya kawaida, ingawa unaweza ukaitumia kwenye hiyo situation pia. Ukishakuwa master then utaweza kuitumia vizuri. So mimi na Wilbard hapa tutaweka scenario ambayo labda atanikuta nimekaa kwenye kituo cha basi mwendo kasi, alafu anataka kuanzisha mazungumzo na mimi, sawa eh? Wakati tunaendelea mazungumzo, kuna sehemu labda tutapause kidogo ili kuelezea vitu kidogo, okay? Kwa hiyo Atakuja atanikuta, ataongea na mimi. Aim yake ni kuchukua tu namba yangu, kupata contact, ili baadaye ndo aje kunielezea business. Tuko pamoja hapo eh? Okay, sawa. So mimi nitakaa chini hapa, kama Wilbert itabidi aje anikute kwenye kiti, sio chini jamani.
Wewe mwendo kasi.
Niko kwenye kiti, kwenye mwendokasi pale, unajua kuna mabenchi pale Morocco pale.
Ah.
Kuna mabenchi, je, unapanda mwendokasi. Okay, so I hope wote mna nani, sio eh? Mimi niko sawa. Ngoja kwanza. Siwezi kukaa kwenye mwendokasi tu pale afu sina simu yangu. Simu yako mna?
Siku hizi mwendokasi zimejaa kweli.
Ah, sio noma, subiri hapa kama masaa mawili hapa.
Eh.
Noma.
By the way, naitwa Wilbert. Mambo vipi?
Mimi naitwa mambo.
Unatokea?
Hapo kidogo hapa kidogo. Okay. Tuanze upya? Ah, tuanze upya. Tumesahau, tumefikiria kweli tuko kwenye mwendokasi. Kumbe tunafundisha. Sorry.
Da, siku hizi mwendokasi zinakuja zimejaa kweli ndugu yangu.
Ah, mzee nimesubiri hapa bro.
Eh?
Yaani mabasi kama mawili matatu nimepita hapa, hapo yamejaa kweli kweli yani.
Noma sana. By the way, mimi naitwa Wilbert. Mambo vipi?
Aisee, mambo vipi kwa mimi ni yes.
Edmund. Ah, okay. Sasa unaelekea?
Sasa naenda Kimara hapo kidogo home, kuna vitu naenda kushughulikia.
Ah, okay. Sasa mimi inabidi bana niende Kigamboni, lakini sasa hapa
Okay. Okay.
Kimara ndo nyumbani au?
Eh, ndio home bro. Siku kidogo nishachoka sasa hivi na kazi.
Okay, sawa sawa sawa.
Yes.
Sasa hivi umetoka kazini.
Yes, ndo nafanya kazi hapo, kuna jengo linaitwa GPF hapo. Yeah, nafanya kazi.
Ah, okay. Sawa sawa.
Yeah, wewe unafanya nini wewe?
Mimi naenda kwenye mazoezi.
Okay.
Tuna mchezo kule, kwa tuna magathering fulani na watu wa kampuni ambao tunafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda kupiga mazoezi na vitu. By the way, muda wako ambao unakuwa free labda unakuwa unapiga
Mimi mzee vitu kwa movie. Ndio kama sasa hivi nafanya natoka hapa jioni nishatoka home hivi. Lakini Mission Impossible. Kutoka eh.
hatari.
Yes.
Napenda sana movie hata mimi.
Ah, naona tena.
Sana sana.
Mission Impossible umecheck?
Nimeangalia sana ikitoka tu ile Ijumaa ikitoka tu nitaenda kuangalia. Na by the way, kwenye organization yetu tunakuwa na outing nyingi sana na tunakuwa tunaendaga sometimes movie na sehemu.
Yeah.
And I think unafaa kweli yani ukatujoin siku moja tukawa pamoja na vitu kama hivyo.
Haina noma.
So by the way, naona gari yangu inakuja pale.
Nitafurahi sana.
Naomba nichukue namba zako alafu nitakutafuta.
Yeah. Haina noma.
Nihitaji namba zako.
Imeandikwa Magomeni.
0755 518 289.
Haya, kwa nakujibu, hiyo ni ya kwangu.
Ni vipi basi ili nipate namba ya kwako.
Hapo Mr. Edmund, asia tutawasiliana bosi wangu.
Haina noma. Umesema unaitwa nani tena?
Naitwa Wilbert.
Haya, poa poa.
Wilbert. Poa poa.
Haina noma, haina noma.
Uwe na siku njema.
Okay.
Sasa kimjulie basi. Sasa Kiswahili tajielezea.
Mtu sasa prospect wa tofauti. Okay, sawa. Kitu cha kwanza fresh, si ndio eh? Nenda poa hapo eh?
Yes.
Now, tunachotaka kitokee kwanza. Mara nyingi tulikuwa tumezoea ukikutana na mtu hivi, cha kwanza unachofikiria ni wewe kujiintroduce. Bwana, mimi naitwa Edmund Munyagi, umeona eh, bwana, umeona sometimes inakuwa kwanza mtu kwa nini ajitambulisha na nini hivyo.
Yeah.
So that first statement kwamba I say siku hizi mwendokasi zinajaa ndio kama icebreaker fulani hivi ya kumfanya mtu, kwa sababu ndio yaani mwendokasi zinavyojaa lazima tunaye ata comment. Umeona? Kwa hiyo mazingira yoyote utakayokuwa nayo, labda uko kwenye daladala au ndio unataka kupanda daladala, uko kwenye kituo, that's the, yani inabidi ujue statement yako ya kwanza utaisema ni ipi. Mfano umepanda kwenye basi la mkoa, ndio umemkuta mtu amekaa, unapokaa tu pale inabidi useme kitu. I say yani nafurahi leo nadhani tutaondoka mapema zaidi. By the way, mimi naitwa Edmund, mwenzangu naitwa nani? Umeona eh? Sinakuwa iko natural, iko fresh, ndio? Yes. Ukishafanya hivyo then at least naye atasema jina lake nini nini, okay sawa, mimi naenda au umepanda basi naenda Arusha na Moshi. Sasa mimi naenda Arusha, bwana wewe unaenda wapi? Sasa mimi naishia Moshi pale, au utamuuliza sasa, okay, Moshi ndio unapoishi? Okay, au ndio unapofanya kazi hivyo, yani ili upate hizi mbili. Kwa kama anatoka Dar, inawezekana Dar ndo anafanya kazi, Moshi ndo anaishi, whatever, lakini ndio hivyo kutengeneza tu yale mazingira. And then Wilbard hapa alikuwa anaongelea kwamba anaenda Kigamboni kufanya mazoezi, si ndio? Eh? Anajaribu kufanya vile ili aje kuniuliza mimi napendaga kufanya nini outside ya work na vitu vingine, ili ani move kwenye recreation. And then your message ni pale anaposema nadhani aisee, kwa sababu na wewe unapenda hivi vitu, kuangalia movie, kuenjoy, na sisi kwa organization yetu waga tunafanya hivi hivi vitu. Kwa hiyo ningependa nipate contact zako ili tuje tu onane, ili tuweze kushare ni nini nafanya na ili uone kama unaweza kuwa part ya sisi pia. Kwa hivyo ndio vitu vya muhimu vya kuzingatia. Kwa hiyo labda nimkaribishe Wilbard kama kuna anything ya ku add before tumalizie.
Okay.
Yeah.
Labda kimoja tu ambacho Edmund ameviongelea vyote, kimoja ambacho labda ningekumbushia, angalia pia the area of interest. Yaani hata ile kauli ya kwanza utakayoenda kuongea ni muwe uongelee kile kitu ambacho kina connect watu wawili. Kama ningekuja kukaa hapa alafu nikaongelea mambo ya serikali, au nikaongelea bana mkutano, sijui mkutano gani au chochote, yani nikaongelea chochote, obviously huyu mtu hatuna connection na kile kitu, umeona? Lakini nilipoenda direct kwenye mwendo kasi, unajua huyu mtu yuko hapa anasubiri mwendo kasi, umeona? Kwa lazima ni unaenda kwenye ile area of interest ambayo wote mnakuwa kwenye interest moja. Yes, I think ni hayo tu na ningependa aendelee.
Okay, thank you very much.
Thank you so much.
Mpigeni makofi Wilbard. Okay. So kuna vitu vya kunote, kuna vitu vichache tu vya kunote, okay? So cha kwanza kabisa, of course, nimevilist vichache, inawezekana kwa kuna vingine. Always be prepared. Yaani wewe huo umejiandaa. Kumbuka ni biashara. Kwa hiyo 24 hours, nasema 24 hours kwa watu ukiwa umelala huko mbele. All the time wewe uwe tayari kuweza kujiengage na conversation kama hii. Okay? Yaani uwe tayari. Kama nilivyouliza, kama ukija unaongea. Ukienda kwenye harusi unaongea, kitchen party unaongea, wala haina shida. Mtu mjui kabisa, lakini mnaweza mkatoka pale mabesti. Sawa eh? Mnaweza mkatoka pale mabesti. Na sisi kazi yetu kwenye Forever ni kutengeneza marafiki. Alafu enjoy the process. Yaani wewe just enjoy. Enjoy kuongea na watu na nini hivyo, smile. Muone ujaza, kwa sababu you are not going to present the business, si ndio? Wewe unataka tu kujenga urafiki. Sawa eh? Ukishajenga hivyo uta enjoy. Alafu be you. Be yourself. Hata kama hapa mimi na Wilbert tumeongea hivi, of course tuna act na nini, lakini wewe ongea vile ambavyo vinaendana na wewe. Wala usianze ku exactly alichosema mtu mwingine. Just be you. Umeona, just be you. 100%. Okay? And then have fun. Okay, enjoy the process na having fun, same thing. Lakini just have fun. Lakini jitahidi uwe smart most of the time, sio eh? Kwa sababu huyu mtu unapoanza kuongea naye na yeye anakuangalia, unaacha impression fulani kwake. Okay? Kwa ukiwa smart inakuongezea chances. Lakini have tools. Of course hapa alitoa simu yake akaandika namba yangu na nini, lakini inawezekana ukahitaji kuwa na business card. Okay? And then ukampa bana business card yangu hii hapa. Je, wewe una ya kwako? Sina basi, naomba namba yako hapa na hivyo. Lakini pia unaweza uka connect naye kwenye social media pale pale ukitaka. Ukamwambia Facebook name yako ni ipi? Angalia na mazingira. Inawezekana wanafunzi sana sana wakawa quick, ni rahisi kukupa jina lake la Facebook au Instagram, umeona? As long as una simu yako utatoa pale, alafu utaandika details zake, okay? Alafu aim yako hiyo kutengeneza marafiki tu wapya. Hiyo ndio itakuwa goal yako na sio ku chochote kile. Wewe unatengeneza tu marafiki. Nakumbuka before unaondoka lazima uwe umechukua namba. Yaani hicho ndio cha msingi. Yaani ukifanya hivi vyote alafu ukaondoka hujachukua namba, yaani inakuwa ni kazi bure. Make sure mna exchange contacts kabla hujaondoka. Na ukiwa umefanya vizuri kule mwanzo kwenye ile process, then haitakuwa shida kwenye wewe kuchukua contact, okay? And make it short, usitake iwe ndefu sana. Usitake iwe ndefu sana. Especially Enos anapenda kusema kama anasafiri kwenye basi, anapendaga kuchukua namba towards the end, eh? Huku mwanzo atapiga piga nani wewe, lakini mwishoni kule ndo atamalizia ile process, ili mtu asitake waanze kuelezeana nini hivyo. Kwa hiyo na wewe uwe careful, kwa sababu hutaki uanze kufanya presentation pale, unataka uje kuifanya kwenye mazingira ambayo wote mmetulia, okay? Kwa hiyo don't start a presentation. Kwa kama mtu alikuwa anaenda sehemu moja na wewe, akiingia kwenye mwendokasi mlango huu, wewe ingia mlango huu. Simsha exchange contacts, mtatafutana tu baadaye. Mkikaa pamoja ataanza kuuliza maswali, utaanza kuchenga hivi na hivi, umeona?
Okay? Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia. Now, nataka nimalizie na just one statement ambao kwenye ile video I think tutashare, inaitwa Road to Manager. Kuna Road to Manager video ya Forever. Module ya mwisho kabisa ndo wameongelea hii kitu hii. Jamaa aliulizwa, so what do you do? Mtu anaweza akakuuliza what do you do? Unafanya nini? Yule jamaa alisema I create distribution networks for health and beauty products. I create distribution networks for health and beauty products. Natengeneza mitandao ya wasambazaji kwenye sekta ya afya na urembo. Now, ukishasema network na nini tayari watajua okay. Si ndio eh? Kwa hiyo unaweza ukatafuta statement, mfano ukasema sisi tunawasaidia watu kuanzisha na kukuza biashara yao na tuna partner na kampuni ambazo zinahusika kwenye industry ya afya na hivyo. Just a short explanation ya what you do, okay? So I believe tumepata ile very short but very clear. Tuanze kuipractice na practice ianze humu humu ndani. Kama kuna mtu hujui baadaye anze bwana, ise training leo kali, umeona Edmund na Bill bado represent. Na ise sasa, by the way mimi naitwa Edmund na wewe unaitwa nani? Ndio. Thank you very much, thank you very much. Okay, tumemaliza na hapo hapo tumemaliza, hapo mimi ndio MC. Ngoja niangalie namuita nani tena. Okay, so nitaenda kumuita kiongozi wangu Enos Salema na yeye atakuja kushare tunafanyaje hii process sasa, lakini tukiwa tuko online. Yaani una chat kwenye Facebook, kwenye Instagram, unafanyaje? Kwa hiyo makofi makubwa kwa Enos Salema.